Mwasilishaji wetu wa kwanza kabisa ni Sheikh Twaha Suleiman Bane, atawasilisha mada inayosema athari ya sala katika mujtama, atharu salati fil mujtama. Inakuwaje Muislamu anapokuwa katika jamii? Je, kuna tofauti gani kati ya mtu anayesali na mtu asiyesali katika jamii? Hivi mtu anayesali muamala wake ukoje? Hivi mtu asiyesali anaishije na watu? Hivi mtu asiyesali na anayesali huko mitaani wako sawa sawa? Hii ndio mada ambayo Sheikh Twaha Suleiman Bane ataiwasilisha hivi sasa. Kwa tunaomba tusikilize, na pia baada ya mada yake tutafungua ukurasa wa maswali na majibu. Upande wa kina mama mtaandika, na upande wa kina baba tutaandika au tutachukua maiki na kuuliza moja kwa moja. Sasa nimkaribishe Sheikh Twaha Suleiman Bane awasilishe mada yake. Falyatafaddal mashkuran wa maajuran.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika kongamano hili, ndugu zetu wanavyuoni waliotoka nje ya Tanzania na wale mashekhe zetu wengine wa hapa hapa ambao kwa pamoja tupo kwa lengo la kukumbushana, lakini pia na uongozi mzima wa misikiti ya Ilallah waliosababisha kukutana kwetu hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, kama ilivyoarifiwa kwenye anwani hii, kwa kweli sina lengo la kutaja fadhila za swala tano, wala sina lengo la moja kwa moja kuelezea namna tunavyoswali hizo swala tano, lakini lengo kuu ni kuonesha athari, kwa sababu wengi wetu tunaswali, lakini pia kwa wale wasomi tunaona nafasi ya swala katika Uislamu ina nafasi gani. Takriban maulama wote wanapotaja nafasi ya sala wanataja kile ambacho kimesemwa katika nusus kwamba ni nguzo kuu ya dini, lakini pia moja katika nguzo za Uislamu, moja katika misingi mikuu ya kuusimamisha Uislamu. Inafikia mahala tushike zote hizi, tainuka na dakika hiyo. Inafikia mahala itifaki ni kwamba wanasema mtu anayesimamisha swala basi ndio ameisimamisha vizuri dini, na mtu ambaye hakusimamisha vizuri swala ndio amebomoa dini. Sasa sual, hawa wanaosimamisha ambao ni wengi, hivi walivyo ndio sawasawa matakwa ya dini? Kama hapana, kitu gani kinachopungua? Kwa sababu yale malengo ya sala ambaye ni athar, kwa sababu tunaambiwa katika sheria kila ukikuta nas basi ujue ni juu yako kutafuta mambo mawili. La kwanza, kujua malengo ya hichi kilichosemwa, maqasidul khitab. Allah anaposema aqimu sala, hatua ya kwanza ni wewe kutafuta kujua akisema hivyo Jalla waala ndo anaagiza nini. Lakini ukifikia mahala ukaona ala, tunaagizwa tusali, hatua ya pili lazima utafute kujua maqasidul ahkami. Hii swala kuwa wajibu, Allah amekusudia nini ndani yake? Ni watu tu wainame na kuinuka, Watu wawe wanasema tu Allahu Akbar, wanasema tu subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, au kuna kitu kinachotakiwa kufikiwa? Ni dhahiri kwamba kuna kitu kinachotakiwa kufikiwa. Sasa kama tunaswali na hicho hakifikiwi, maana yake nini? Huku tukijua kwamba inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Kwa nini tunaswali na hicho hakifikiwi? Kwa kweli haya ndio machache ambayo nataraji kwa kutumia hizi dakika ambazo zimeainishwa ili tuweze kukumbushana, na lengo kubwa kwenye hili hatimaye kutathmini swala zetu, namna tunavyoswali. Hivi kweli tunafikia palipokusudiwa na Rabbil Izzati wal Jalal katika mashru'iyati sala, au tunasali huku likiwa lengo halifikiwi? Makusudi makubwa ni kila mmoja wetu kuweza kutathmini swala. Manake swala ina malengo yake maalum. Mtu akiswali iwe hivi, mtu akifunga iwe hivi, mtu akihiji iwe hivi, mtu akitamka kalimatu tauhid awe hivi, mtu akitoa zaka awe hivi. Ibada zote hizi zina makasid na malengo yake. Sasa ikiwa tunazifanya na hayafikiwi au hatuyaoni yale matunda yake, lazima tuwe na tasaulat, tuwe tunauliza mengi tu, tatizo ni sisi au upande wa pili? Na qat'an itakuwa tatizo ni sisi. Ndugu zangu katika iman, hapa ninanukuu chache katika aya za Qur'ani, lakini ninanukuu pia nyingi za ahlul ilmi walioelezea kwenye haya malengo. Kama muda utaruhusu tutazipitia kama zilivyo, hautaruhusu basi ni yale machache ambayo muda utaruhusu. Kitu ambacho tunakiona katika mujtamaa wetu ni kwamba asilimia kubwa tunaswali kwa mazoea. Tunaswali baadhi yetu wala hatujui hata zile nguzo za swala. Tunaswali baadhi yetu, mtu hata akimaliza kuswali ukimuuliza haya na yale hajui. Na imewahi kutokea, na tuna mifano insha Allahu Taala katika wasaa huu nitataja. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili ningependa, kwa kuwa dakika ni 40, basi mimi nimeona ninukuu pia aya ya 45 ya Surat Al-Ankabut. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kwenye hii wanavyuoni wenye macho wameeleza mengi, wameandika safahat. Ya kwanza utlu, imekuja utlu. Kiswahili kwa kuwa tuna upungufu wa kukabiliana na lugha ya Qur'ani, lugha ya Kiarabu, hatuna zaidi ya soma. Lakini tofauti kabisa kati ya utlu na iqra, ni tofauti kabisa kati ya utlu na ratil. Wenye macho wanaona kuna utofauti. Wanasema utlu inabeba maana ya kusoma na kutadabbar na kutaamal na kuyafanyia kazi, kana kwamba Rabbul Izzati wal Jalali anasema soma, zingatia, tafakari na yafanyie kazi. Ni yapi ya kusoma? Ma uhiya ilaika min alkitab, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufunulia, yani uliofunuliwa katika kitabu. Na itifaki ahlul ilmi, kitabu hapa maksudi yake ni Qur'ani. Kwa hivyo soma kwa mazingatio, soma kwa kutadabbar, soma kwa kutaamal kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho umeletewa wewe kutoka kwa Rabbil Izzati wal Jalal. Na tukisema kitabu cha Rabbil Izzati wal Jalal, tunarudi kwenye yale malengo makubwa la kongamano hili. Utaona ile title linataja Utukufu wa kina nani? Wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Wewe na mimi, ili hii Qur'ani kuwa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, una namna gani ya nisba ya kukitaja iwe kweli min rabbil alamin? Huna namna ila upitie kwa ashabi rasulillahi ridwanullahi ta'ala alaihim. Ndio maana tunawaambia watu, ukimdhalilisha sahaba, ukimkejeli sahaba, ujue uharibu dini yote, kwa sababu wewe huna namna ya kujihusisha na Qur'ani tukufu ila ipitie mikono hii iliyokuwa nadhifu. Sasa ikiwa utajenga namna ya kuwatilia mashaka watu hawa, utajenga namna ya kuwakejeli watu hawa, sisi tutakuwa na tauthiki kutoka wapi kwamba hichi kitabu ni cha Allah subhanahu wa ta'ala? Tashkiki aina yoyote juu ya watu hawa, kama tutaikubali, maana yake wakiwa waongo hawatakuwa waongo kwa hayo mengine, watakuwa waongo hata kwenye madai yao kwamba hii ni Qur'an. Ndio maana tunasema hawa watu wasiguswe. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamini, Allah subhanahu wa ta'ala amewathamini. Kama wamekosea, hiyo haituhusu. Nakumbuka siku moja nilikutana na mtu alinisimamisha, nilisahau kumbe siku za nyuma alikuwa na mjadala wake, nani amepatia nani kakosea kati ya Saidina Ali na kina Abubakari, si kati ya kina Muawiya na kina nani. Sasa inaonekana alipitia pitia, akababa, nimeangalia nimekuta katika kadhia hii kina Muawiya wamekosea, aliyepata nani fulani. Sasa mimi kwa kweli natafuta ugali wangu, ananirudisha nyuma, natafuta mengine ananirudisha katika, nikaona nifanyeje? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaniletea fikra, nikamwambia hii tatizo limeisha. Abubakari na mudu, akina Muawiya na wamudu, hao watu kesho ikiwezekana tafuta mahali tukutane nao, haki itarudi kwa wenyewe. Hao watu waliopokonya haki mimi nawaweza kabisa, wako saizi yangu. Kesho tafuta mahali uje naye Ali na hao, litaisha ili tufanye kazi nyingine. Kwani watu wenyewe wapo duniani, sio washakufa? Kabisa kama watu washakufa, ya Rabbil alamin, tatizo liko wapi? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sasa kumbe washakufa. Sasa kwa nini iwe ni sehemu ya dini sisi kutetea haki za hawa? Kumbe washajifia, hata kama anayeweza kupata hiyo haki yupo, haiwezekani. Situache tufanye yetu mengine bwana. Fabuita alladhi kafar jada. Kwa hiyo likaishia hapo. Sasa hakuna haja ya kushughulika na watu ambao kadhia yao wewe hata ukisema haki ya huyu huyu ndio dhalimu ghashim, huna namna ya kulimaliza. Unatafuta kushughulika na jambo ambalo ni duara, halina mwisho, ni tatizo. Kwa ndugu zangu, Allah anaposema utlu ma uhiya ilaika min alkitab, soma kile ulichofunuliwa miongoni mwa kitabu Qur'an. Yani Qur'an ni kitabu kutoka kwa Rabbil Izzati wal Jalal, na hatuwezi kulithibitisha hilo ila hii Qur'ani iwe kuna mahala tulikoipata, na hapo mahala lazima pawe ni mahali maudhi'u thiqa, tunapaamini, hatuna mashaka napo, tunapakubali. Sasa ikitokea mtu anatutia shaka na watu hawa, kwa kweli usichukulie kama jina la mtu anayetajwa, lakini ujue wazi kwamba utatiliwa shaka hata na hiyo Qur'an. Kama ambavyo mmoja aling'ang'ania juu ya naqs, mapungufu, Qur'ani imechezewa kidogo. Nikamwambia ya Rabbil Alamin, Allah aliyetakafal kuhifadhi Qur'ani alikuwa wapi mpaka hawa jamaa wakaweza kutia mikono yao, wakaweza kunyofoa walichonyofoa? Makorokoroni wa kawaida hawa huulizwa ulikuwa wapi mpaka pakavunjwa. Sasa Allah ametakafal, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah amedhamini kuhifadhi. Sasa unaposema kuna wajanja fulani wamechakachua, Alikuwa anafanya nini ambaye la taakhudhuhu sinatun wala naum? Alikuwa wapi mpaka yakawezekana haya? Ni dhahir haya ni matusi na sio mada yenyewe, lakini tunasema Qur'ani hii ambayo tumeambiwa isomwe, ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupitia yeye tuambiwa sote sisi, utlu ma uhiya ilaika min alkitab, soma kwa mazingatio, soma kwa tafakar kitabu ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya kwanza ni kusoma Qur'ani kwa umakini, kusoma Qur'ani kwa kutafakar, kusoma Qur'ani kwa kutadabbari na kutaamal na kufanyia kazi yaliyomo. Amri ya pili, wa aqimi sala, na simamisha sala. Kwenye Kiswahili sisi tunatumia hiyo neno simamisha, lakini Jalla waala hakusema na swali, na ndio utaona tofauti. Wengi tunasali lakini yawezekana hatusimamishi swala, na inaonekana kuna tofauti kubwa sana kati ya kusali na kusimamisha swala. Wanatuambia ahlul ilmi, Allah warehemu, kusimamisha swala ni kudumisha swala. Mtu anaiswali swala ikiwa zimezingatiwa sharti zake, zimezingatiwa nguzo zake, zimezingatiwa sunani zake, zimezingatiwa adabu zake, pamoja na hiyo ikhlasi, lakini vyote vimezingatiwa. Hii ndiyo sala ambayo italeta tija, italeta matunda ya kumuathiri anayeswali, na akiathirika yeye hatimaye na kuathiri mujtamaa. Wa aqimi sala, na simamisha sala, dum katika sala, ukiswali kwa masharti na nguzo na sunan na adabu nyingine. Leo ni jambo ambalo mushahad, tunaswali swala zetu asilimia kubwa zinakuwa mayit, zimekufa, hazina uhai, na ndio maana zinashindwa kutukemea kufanya mabaya. Swala tunazoswali zinakuwa hazina ruh, na ndio maana hazimudu kutukemea kufanya mabaya. Mtu aweza kuwa anaswali lakini mabaya yote anayafanya, wakati ambapo tarajio na maelekezo ya Qur'ani, wa aqimi sala, nasimamisha swala ipasavyo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Wanavyuoni wa tafsiri pia katika uangalizi wao wa kina wanasema Jalla waala hakusema inna salata tasuddu anil fahshai wal munkar, hakusema tamna'u anil fahshai wal munkar, lakini kasema tanha, inakataza, kana kwamba mtu swala yenyewe ni waidh. Imam Muhammad Tahir maarufu bin Ashur anasema swala imejumuisha vionjo vingi, zikiwemo adhkari mbalimbali, mna alfadhil jalala. Ukiangalia tu ile Allahu Akbar ndani ya swala, ukipiga tano hizi bila hata rawatibi zake, unakuta takriban tamko karibu zaidi ya mara 100 linatakarrar. Allahu Akbar zinatakarari, tasbihi zinatakarari, adhkari mbalimbali. Sasa mtu huyu ambaye anasimama ili aswali akiwa amestahdhir katika akili yake utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, amestahdhir katika akili yake kibriya ya Rabbil Izzati wal Jalala, amestahdhir katika akili yake nazaha na utakasifu wa Allah katika tasbihi. Swala hii maana ile kitendo cha kwa mtu amesimama mpaka ameleta katika akili yake akatamka Allahu Akbar, kuanzia hapa alitakiwa awe ni mwingine kabisa, mabadiliko yaanze kuonekana kutokea hapa. Lakini hizi Allah unazitamka we kwenye swala tano bila nawafili zake, bila rawatibi zake, zaidi ya mara 100. Lakini mtu huyu huyu akimaliza kuswali kila baya anaweza akafanya, akimaliza kuswali kila tatizo anaweza kulileta. Kwa nini iwe hivi wakati swala yenyewe ni muwaidh?
Tunaambiwa swala ni waidh, na kwa makusudi hayo ndio maana Subhanahu wa Ta'ala ameweka mara tano ala alaqal. Uwaidhiwe subhi, uwaidhiwe muda wa mchana adhuhuri, uwaidhiwe muda wa alasri, maghribi na isha. Waidhi anakuja huyo, majina ya Mwenyezi Mungu yanatakarar, matamko ya kumtakasa na kumsifu yanatakarar, lakini mswaliji huyu ana mabadiliko. Kulikoni? Ni dhahir swala zetu zinakosa uhai. Ukiyakuta wanayosema wanavyuoni juu ya dhana nzima ya swala na kinachotarajiwa, utajiuliza, hivi sisi tunaswali au tunasali? Utajiuliza. Inatisha hata mwezi wa Ramadhan ambao kuna sunna zinaswaliwa rakaa chongo mzima nyingi tu, lakini mtu akitoka pale kuanzia Shawali mosi unamkuta ndani ya korokoro huko ni kamari, kwenye nini kwenye nini. Wanaotutangazia, wanaolobi vitu kama kamari, siji mshiko nje nje, wasaliji kwa mujibu wa majina yao, lakini haoni mtu kwamba ile ni kamari, lakini ameshika kiusanii kibunda cha milioni 5, anawahimiza wengine, nawahimiza mshiko nje nje, msikoshe kucheza. Hiyo kamari unashajieshaje kamari wewe? Tena unaona mtu ana athari ya kusujudi. Hili ndio tatizo letu. Lakini matarajio, ikiwa sala itaswaliwa vilivyo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza, inamkataza yule anayesali anil fahshai wal munkar, kutenda mambo machafu, mambo yasiyokubalika katika Uislamu, mambo ambayo sheria inastankir, aache. Hatusemi binadamu huyo atakuwa maasum kama maimamu wa wenzetu, sio hivyo, lakini ala alaqali uwe unateleza mtu, sio unafanya dhambi za makusudi, za kupangilia, za kuwekea mikakati, unafanya unakuwa wewe ni mtu wa kudumu katika maasia. Sio hivyo. Iwe mtu katika madhambi anatokea kudondoka, anateleza. Hata hivyo, kama kweli sala ipo, akiteleza atarudi kwenye mstari. Watu wenye kumcha Mungu, ikiwagusa pepesi ya shetani kanasa kidogo, anakumbuka wajibu wake, tadhakaru. Mara mtu anakumbuka, la, niliko huku siko. Lakini sisi ni aibu tupu, watu tunaswali swala tano, lakini bado hatujawa tayari kuachana na maasi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala ikiswaliwa ilivyo kwa kuzingatia mambo yake yote na vionjo vyake vyote, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza mambo machafu na maovu ya kila aina. Itamkataza mtu, atafikia mahala kuwa hafanyi maovu. Ziko athari zinasema kuna mtu alikuwa anaonekana aidha usiku anasali, lakini ukifika mchana anatenda yasiyokuwa ndio. Baadhi wakamwendea Mtume alayhi salatu wasalam, wasema ya Rasulullah, fulani bwana huyu kwa jina, usiku anafanya qiyamul layl, lakini mchana anakutwa katika maeneo ambayo sio, inakuwaje? Athari zinasema alijibu alayhi salatu wasalam, kama anasali swala itamkataza, kama anaswali hiyo swala itamkataza. Sasa matarajio ya swala ni kumkataza mtu, na ndio hii ambayo tunaikuta hapa, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Na swala ikiswaliwa vizuri kama wanavyosema, imekusanya aina mbalimbali, imekusanya alfadhi aljalala, imekusanya takbirat, imekusanya tahmidat, imekusanya vitendo vya unyenyekevu. Mtu anasimama, anarukui, anaatadil, anaporomoka, anaenda kusujudi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katikati hapa kuna adhkari, anaomba maghfira. Sasa vitu hivi lazima vimtengeneze mtu, hakuna namna. Kwenye eneo hili tanha anil fahshai wal munkar, kila tafsiri ya mwanachuoni utakayeshika atakwambia tu ni kwa sababu sala Ina ndani yake kila aina za vionjo vya kumjenga mwanadamu. Sisi swala zetu zinakosa hayo, zinakosa uhai, kwa hiyo zinashindwa kutukemea, zinashindwa kutukataza. Lakini kama nilivyosema, tunaswali wengi wetu kwa mazoea, ni wachache tunaojua kwamba nikisimama ndio nini, nikirukui ndio nini. Na hapa inakuja ile niliyosema, kuna mfano nitaukumbuka. Siku moja hapa jijini Dar es Salaam, naikumbuka kwa jina, ilikuwa siku ya Ijumaa, Msimbazi na Mafia. Nimeshika mtaa ule nikiwa natembea kwa miguu naenda kusali msikiti wa Manyema. Ikasadifu mimi niko upande huu na upande wa pili kuna mtu mwingine amevaa kanzu, anatembea vizuri, anapita akisalimiana na watu anaowajua, mpaka ikasadifu tumeingia msikitini kwa wakati mmoja. Mimi nilikuwa nina udhu, nikaingia kusali, yeye akaenda tia udhu, akaingia ndani akapangua viti vya plastic viko pale, akachukua kimoja akakalia. Amekalia anasali, anaashiria rukui, anaashiria sujudi mpaka mwisho. Nimemuona tokea tunaachana na Msimbazi tunashika ile Mafia, anatembea vizuri kabisa, tena mwendo wa kuchangamka, anakutana watu wanaosalimia hivi mpaka anafika. Sasa huyu ni khamsa salawat, anasali sala tano, lakini jiulize ni kitu gani kilichomuondolea qiyam? Mtu aliyeweza, na simjui anakotoka, mimi nimekutana naye eneo lile tu na anatembea vizuri. Inawezekana ana tatizo la kiafya halimruhusu kurukuu, na inawezekana ana tatizo la kiafya halimruhusu kusujudi. Taib, tukubali hawezi kurukuu, tukubali hawezi kusujudi, na hiyo qiyam nayo ambayo ameiweza tokea huko nilikomkutamia, tena tembea vizuri, wallahi amechangamka kabisa. Ni dhahiri kwamba anasalia kwa mazoea, anakuta viti vimo mle ndani, amepangua kimoja, ameweka, basi amehirimia, anaswali mpaka mwisho. Na nilimkuta msikiti mwingine Temeke, mtu mmoja na afya yake nzuri hivyo hivyo pale, alhamdulillah, kiongozi wa pale nilimudu, nikaambia shekhe, pamoja na kuwa sasa hivi watu wanapenda kuongea mengi makubwa, mauma wetu asilimia kubwa hawajui sala. Hizi darasa za swala zisipuzwe misikitini humu, watu wengi wanakuja wanainama na kuinuka hawajui. Nimemwona mtu anafanya kitu kadhaa kadhaa, huyo mtu aliswali kwenye kiti lakini akiwa amekaa. Eneo la pili kule wanakooshea maiti, waliosha wakachukua yale mashuka wakayatundika kwenye kamba bila ya kuyakunjua vizuri. Yeye alikasirika, alitoka mbio mbio pale kwa miguu kwenda kuwakemea. Aliporudi akachukua kiti akakaa kitako anaswali. Sasa swala kama hizi ni lazima kuwe na zero ndani yake. Na je, ni swala kwa mujibu wa sheria mtu ambaye hana udhuru, hana sababu za kutosimama akaamua akaikitaka kwa swali? Na kwa umri wa mtu kama yule niliyomkuta anaswali pale, miaka mingapi huko nyuma ashaswali hivyo? Ni dhahiri kwamba lazima tutathmini swala zetu. Lazima swala iwe inakukataza, uone hasa ukakasi kwamba nikifanya hili ni aibu, haliendani na mimi ninayeswali. Lakini kwa tunajiona tunaswali hivi mpaka imefikia mahala kuna kitu wanaita kutaraka. Kutaraka kwa lugha ya watu wa pwani ni kulipua lipua rakaa mbili hivi. Mnaweza mkaswali hapa, we hutaki hata kuswali baadia, unatoka mwenzako anakuambia subiri nataraka kidogo, nataraka. Ndio mustalaha wetu huo. Wewe unatafuta viatu vyako pale hujavipata, yeye ashaswali ashatoka na kungoja nje. Unajiuliza amesimama saa ngapi? Amesoma Fatiha saa ngapi? Amerukui saa ngapi? Ashamaliza. Waswaliji wa aina hii wengi na swala za aina hii ni nyingi. Lengo ya haya tutathmini swala zetu, kweli zinatukataza kutenda machafu?
Kwa nini mtu awe anaswali muongo? Kwa nini mtu anaswali mla rushwa? Kwa nini mtu anaswali mwizi? Kwa nini mtu anaswali mchawi? Kwa nini mtu anaswali si mkweli, anatega kufanya kazi, anatelekeza majukumu yake ya kisheria katika jamii? Tulitaraji tumuone anayeswali, tumtambue, huyu mbona tofauti na watu wengine, mbona amekuwa mwaminifu kiasi hichi katika majukumu aliyopewa, kama ni mwajiriwa, katika kusimamia dhima alizonazo, tumuone tofauti na watu wengine. Hii swala imtengeneze, ndio lengo linalokusudiwa. Na kweli wenzetu walitengenezwa na swala wakatengenea, wenzetu walilelewa na swala wakaleleka, wenzetu walipikwa na swala wakapikika. Lakini swala zetu zimekuwa si chochote kutokana na haya tunayoyaona, mpaka imefikia baadhi ya watu, ingawa hatuwaungi mkono, lakini wanasema wewe unaswali bwana, mimi ni kweli mnavuta sigara wote, mnakula mirungi wote, mnafanya uchafu mwingine wote. Haoni hiyo tofauti. Dini ikutengeze uonekane katika mujtamaa una watu wengine. Kiuliza sema, bwana yule Muislamu anaswali bwana, hawezi kufanya mambo ya kijinga kama hayo. Lakini ikiwa mtu anasali na ujinga wake na upumbavu wake na ushetani wake uko pale pale, hili linakuwa halina maana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa aqimis sala, na dumu katika sala tano, ukiswali kwa masharti, nguzo, sunan na adabu nyingine. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala kwa kawaida ikiswaliwa vilivyo inamkataza mtu, haimzuii, inamkataza. Na ukikatazika unakuwa mtu mwema. Manake sio inamkataza anajikuta kama mtu mlemavu hawezi kufanya vingine. Hapana, yenyewe inakuwa wanaifananisha na mtu anayekupa mawaidha. Sala inakupa mawaidha, sala inakupa dawa, uachane na fahsha na munkar. Na haya kama tulivyoona ni maneno ya moja kwa moja ya Rabbil Izzati wal Jalal. Na ilipokuwa swala imekumbwa sehemu kubwa na dhikri, Allah anasema wala dhikrullahi akbar. Na kwa hakika kabisa, kwa yakini, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ndani ya swala iwe nje ya swala, ni jambo kubwa sana. Tunasema wala dhikrullahi, na kwa hakika na kwa yakini kabisa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu mwenye imani ni jambo kubwa sana. Mtu akiwa anamtambua Mwenyezi Mungu na kumkumbuka, ataachana na mabaya na ataelekea katika mambo mema, atakuwa ni mja mwema popote alipo, atakuwa ni mtu mwenye manufaa. Awe ana wadhifa, atahudumia watu kwa uadilifu. Awe amebeba dhamana katika mujtamaa, atawajibika vizuri bila ya maonevu wala upendeleo. Awe atakavyokuwa, atakuwa ni mtu wa heri, mtu anafaa. Hawezi kuwa ni mtu ambaye anaitukanisha imani yake. Watu ambao si Waislamu wakituona tunatenda machafu kupindukia, tunakwaza wao wasitamani kuwa Waislamu. Mimi mara nyingi hupiga mifano iliyo hai. Nilikuwa na jirani yangu Dar es Salaam, huyo mzee alisilimu kutoka uchafu, akasilimu na mtu mwingine mwanamke katika familia hiyo. Mume akaja kumuoa huyu mwanamke, lakini akawa hafanyi chochote cha ibada. Sisi tukamlingania, akasema huyo mwenyeji wangu hasali, mimi nasali natafuta nini? Yaani yule mume ambaye yeye ndio sababu ya kusilimu hasali. Sasa yeye mgeni kaingia leo tu katika Uislamu, anatafuta nini? Ni dhahiri kwamba hiyo ni sadi, ni namna mojawapo ya kuwazuia watu wasivutiwe na dini, kwa kuona wewe ambaye tayari uko katika Uislamu unavuruga vuruga majambo, unafanya mambo ovyo ovyo, kila mifano mibaya inapigwa kwako, kila pakitajwa mabaya wewe unalo japo moja katika hayo. Hivyo sivyo. Wala dhikrullahi akbar, na kwa hakika kabisa, kwa yakini kabisa, Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa kabisa, iwe ndani ya sala iwe nje ya sala. Ndani ya sala tushaona hivyo, tunamdhukuru Allah kwa njia ya sala, lakini bado jambo kubwa hili halijatokeza. Na kuna watu wanamdhukuru Mwenyezi Mungu nje ya sala, lakini bado haijawatengeneza hiyo dhikri. Hii inalazimisha tujipe muda wa kujitathmini na kuchukua mauqif ya kweli. Kwa nini swala zetu hazitukatazi kufanya mabaya? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu ajiulize na atafute hali. Utachokuja kuona ni swala ambazo tunaswali hazina uhai. Mtu anasema pengine Allahu Akbar, wala hajui uzito wa hilo Allah nini maana yake. Tuna mengi mabaya tunayaona. Wallahi sisi ambao tuko ukanda huu wa pwani tumeona madhaifu mengi maeneo mengi haya ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Yuko mtu mpaka kishikutwa anaishi, lakini watu wanamwendea wakimtambua kwa ni nabii. Nabii. Ndugu zangu na Sheikh Kishki waliwahi kwenda kumwaidhi huyo mtu, lakini ameng'ang'ana na maswahaba wake. Amezuka mjinga mmoja hivi karibuni anajiita Sokwe, naye huyo mal'un kuliko, ingawaje yeye amejitangaza, mimi naombea watu, naombea watu, si kwa habari, si waombei kwa Allah wala si waombei kwa Jesus. Nifuateni tu, hata hiyo mifumo ya ibada nitakutengezeni, sio hii ya Kiarabu Kiarabu hii. Ni mtoto mdogo kabisa, lakini nenda terminal zote utakuta kuna kibao maalum mabasi yanayokwenda kwa Sokwe. Na hapa Dar es Salaam katikati ya jiji ndio usiseme, yuko mtu mwingine anaendewa. Na watu wote hawa wanaokwenda maeneo hayo hawahisi ndani ya nafsi zao kwamba wanachofanya ni rida, kwenda kumuomba asiyekuwa Allah, au kuombewa na mtu anakuombea si kwa Allah. Watu wanakwenda wala hawajui kama tunachofanya sicho. Mashekhe, maimam, walinganiaji, kazi bado inahitajika sana, watu kuwaelekeza wakaelewa, wakamjua Allah vilivyo, watu wakaelekezwa wakajua makusudi hasa hizi ibada ni kitu gani, sio vitu vya kuinama na kuinuka tu. Kalima tauhidi imechezewa, ushirikina huko huko, lakini hao hao wanaokwenda kuombewa kwa siku Allah, huyo huyo wiki ijayo utamkuta ana shughuli, ana hadhara nyumbani kwake, anatajwa Allah, anasifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo huyo. Hakuna tumeombewa tu mara moja. Kwa hiyo msifikiri watu wanaojua vizuri Uislamu. Bado Uislamu ni mgeni sana, na mambo ya dini bado ni mageni katika nafsi za watu, na tunafanya mambo mengi yanakwaza Uislamu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala amehitimisha aya hii kwa kusema wallahu ya'lamu ma tasna'un. Nisome yaliyoandikwa humu. Tumeongezewa dakika 20. Kinyume chake tumeambiwa muda wako umekwisha. Wallahi nashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupata huo muda niliyoupata. Lengo kuu ilikuwa nimetaka tukumbushane kile ambacho kitamfanya kila mmoja wetu ajitathmini, kwa makusudi kujitathmini katika ibada zetu. Ndio maana tukasema kwa kuwa dakika hizi ni 40 na bora tusome aya ya 45 ya Ankabut ambayo inatutaka tusome sana Qur'ani kwa mazingatio na kuifanyia kazi, lakini tusali swala ambazo zitatukataza kufanya mabaya na kutenda machafu ya aina mbalimbali. Hiyo ndio ilikuwa lengo kuu la haya. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishe mimi na sote, tukubalie amali zetu, atuweke katika mstari ulionyooka wa sawa sawa.
Ili tupate radhi zake subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.